So mambo ya timu na nini hayafai. Hayafai kwa sababu ndio haya ambayo yanasababisha kuna vijana wazuri sana wanashindwa kwenda mbali zaidi kwa sababu ya watu wanaona nikimsupport huyu huyu amebase sehemu fulani, kwa hiyo nitakuwa nimesupport pia ile eneo. No, stop that. Sio muda wa kuanza kuentertain hivyo vitu, sio kwa wasanii, hata kwa media pia. Kila jambo, yani kila jambo linalokuzunguka, kila kitu hakikosi faida na hasara. Kwa hiyo ukitaka kutatua changamoto yoyote, kama lile jambo limekuja katika mlengo fulani wa hasara kwako, litengenezee faida, litafutie faida, ndio utapata solution, kwa sababu haliwezi kukosa faida. Ili uweze kuyalinda mapenzi, ulinde moyo wako, ulinde na moyo wake. Kwa hiyo hiyo kazi ya kwenda kulinda moyo wa mtu mimi nilishindwaga. Mimi ukipenda tunakuwa pamoja, na unatakiwa uelewe mazingira yangu ya mapenzi yangu mimi. Nakupenda, nitafanya kila kitu, utafurahi sana, lakini ukileta kitu chochote cha ovyo sitokichekea. Sitokichekea katika maana kwamba nitaachana na wewe, nitafanya vitu vingine na hautokuwa maumivu kwangu kabisa hata kidogo. Kwa sababu tutaongea nini mimi na MWIJAKU? Hatuna cha kuongea, ni watu wawili tofauti. Mimi Mnyamwezi mnyama, yeye MWIJAKU faza babu fulani, kwa hiyo hivyo yani. So yeye aendelee na maisha yake na mimi niendelee na maisha yangu ya Kinyamwezi.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Yes, kwenye time nyingine ya Cheche ya Jicho la Uswazi leo tunakutana na MSAMI Baby Girl. Hatari.
Yes, Baby Girl ngoma mpya kabisa, ni ngoma hatari sana, featuring Alice Kela. Watu endelee kuicheki na kuizoom kwenye YouTube huko, tuendelee kupeana mashavu. Yep.
Kwa nini Baby Girl?
Nyimbo inazungumzia mapenzi, na kwenye wimbo namwimbia mpenzi wangu ambaye nampenda, nataka kumhudumia, kumgharamia, kuhakikisha anapata furaha. Kwa hiyo kwa watoto wa kike wanaweza wakaita baby boy, lakini kwangu mimi ni baby girl kwa sababu namwimbia mtoto wa kike. Yeah.
Baby Girl tunamwona Alice humo ndani. Kwa nini pia Alice?
Alice ni msanii ambaye anaimba vizuri, napenda anavyoimba sauti yake, lakini mimi napenda sana kusupport watu ambao wanachipukia au ndo wanaonekana zaidi kwenye game. So kwa Alice ni msanii ambaye bado anahitaji kusapotiwa. Ameshatoka lakini bado anahitaji kusapotiwa. Kwa hiyo niliona kufanya naye kazi kuna sehemu itamfikisha, kuna kitu kitajengeka, lakini pia ataniimbia vizuri kwenye wimbo wangu kwa sababu sauti yake najua anavyoimba, toni yake, niliona kabisa ni msanii ambaye anaweza kukaa hapa na akaimba vizuri zaidi. Yep.
Baby Girl ni kwa sababu stori ambazo zinahusu mapenzi zinafuatiliwa na kusikilizwa sana, au kwa sababu stori za mapenzi zinamkuta pia sana MSAMI?
Mimi sina story nyingi za mapenzi. Mimi sina kasumba nyingi za mapenzi, lakini unajua usanii ni kioo. Yaani wewe unaonyesha yale ambayo yapo kwenye jamii, yapo ambao watu wanayakuta. Kwa hiyo nikiimba kuachwa, kuna mtu naweza nikawa namuimbia. Nikiimba kupendwa, kuna mtu naweza nikawa namsemea na kuwa mimi ndo msemaji wake. Lakini zipo nyimbo ambazo zinahusisha hisia za ndani za msanii husika. Lakini kwangu mimi kwa nyimbo hii haikuwa inahusisha hisia zozote za ndani. Ni nyimbo ambayo nilitoa kama sehemu ya kuentertain watu wapenzi wanaopenda nao waweze kuwa na nyimbo za kuwaburudisha kwenye mapenzi yao. Yep.
MSAMI ni moja kati ya msanii ambaye huko awali tumesikia sana stori zake pia za mahusiano ya mapenzi, pia akiwa mahusiano ya kimapenzi na watu ambao ni maarufu, lakini kuna time kama umestaki hivi hatusikii. Sasa tunajiuliza yamo au hayamo? MSAMI yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi au hayupo, au pia yupo kwenye mahusiano na mtu ambaye ni maarufu kama ambavyo tuliwahi kuona?
Mahusiano safari hii yamekuwa ni kitu private sana. Ni kitu ambacho sijapenda kukiweka wazi. Ingawa sijawahi kuweka wazi mahusiano pia. Inatokea watu wanayajua kwa sababu ni unakuta mimi tayari ni mtu ambaye anajulikana na mtu ambaye na date naye labda anajulikana. Kwa hiyo vitu vinakuwa vinatoka kwa sababu hiyo huwezi kuficha. Tukitembea, tukienda sehemu watu watatuona, tukitoka muziki watu watatuona, Wataona picha ya kwamba wale ni wapenzi, katika watu tutakaotuna ndio watasambaza habari. Lakini mimi ni mtu ambaye napenda kufanya vitu vyangu vya kimapenzi private, kwa sababu mapenzi yana nafasi yake, so yasiharibike kwenye mitandao huko, yasiharibike kwenye industry huko, pia yasiharibu focus ya kile ambacho mimi nataka kukipeleka kwenye jamii, kwa sababu mimi nimekuja kwenye entertainment kuleta burudani, kuwaonyesha watu uwezo wangu wa kuimba, kucheza, kuperform kwenye stage, kufikisha ujumbe, lakini sijakuja kwa ajili ya ku entertain kupitia mapenzi. Kwa hiyo mapenzi ni vitu ambavyo wanaviona watu, ambavyo inabidi tu wavione kwa sababu bado vinanihusu mimi, lakini sio lengo langu kuvifikisha kwenye jamii.
Tusiyafahamu sana, lakini yapo au hayapo?
Yapo.
Yapo.
Yes.
Ni ya mtu maarufu kama tulivyozoea au hapana?
Hapo sasa tunaenda kwenye kuyafahamu, kwa sababu hapo
Yaani tusimjue, lakini ni yeye ni mtu maarufu au sio maarufu?
kuna watu wa kubashiri, wataanza kubashiri. Ukishaanza kusema mtu maarufu, wanaangalia wewe uko closer na nani. Kwa hiyo sitaki mtu abashiri. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye ni mtoto wa kiume, siwezi kuacha kuwa na mpenzi. Ninaye mpenzi na namheshimu sana. Kwa hiyo naomba maisha yake na mimi yawe pembeni ya kazi zetu ili niweze kudumisha haya mapenzi yangu. Otherwise nitakuja kuyasema hapa, yataharibika, watu watafurahi, watacheka, wambea wenyewe wanapendaga, utasikia mtaachana tu.
Unaogopa na wewe kuachana tu kwamba siku ya kipinduka?
Kuachana sio jambo zuri, lakini sidhani kama ni jambo ambalo mimi litaniendesha, lakini si jambo zuri kwa sababu somehow unamuumiza mtu au unapoteza muda kwa muda ambao ulikuwa naye. Kwa hiyo mimi nafikiri sipendi tu kuyaweka wazi na sitarajii kwamba eti hata kama nikiweka wazi nikiachana na mtu itaniumiza kiakili. Hapana, nitachukulia ndio hivyo ambavyo imetakiwa kuwa, kwa sababu unatakiwa ujiambie ukweli kwenye maisha ya kila siku. Unapokuwa kwenye mahusiano, kuna dalili ukiziangalia unajua kabisa huyu hanipendi, huyu hayuko na mimi, huyu ana mtu mwingine. Sema sisi tuna mtindo wa kujipumbaza, unajipa moyo, itakuwa sio kweli. Wakati unaona kabisa mtu anafanya vitu ambavyo havilingani na kipato chako, unashindwa kujiuliza havilingani na kipato chake mpenzi wako, unashindwa kujiuliza huyu anapata hivi vitu wapi. Kwa hiyo unaanza kuendelea kujidanganya, itakuwa amefanya hivi, itakuwa kapata. Kwa hiyo watu wajiambie tu kweli ili waweze kuishi vizuri kwenye mapenzi. Basi
Ilikuwa ni sahihi au sio sahihi Msami kuachana na Irene Uwoya?
hii story waga siipendi, inajirudia rudia sana, ndio maana siipendi. Inaweza ikawa ilikuwa sahihi kwa sababu ni mtu ambaye ni mzuri, ni msichana mzuri, mrembo, lakini tuliishi kwenye mapenzi, kukawa kuna changamoto zetu za kimapenzi wenyewe. Basi mimi nikaona tu ni move on na vitu vyangu vingine. So sio kusema kwamba sio sahihi au si sahihi, sijui niliwekeje, lakini ni sahihi katika maana kwamba ndio hivi sasa, ndio tupo hapa, maana hii ndio sahihi, ndio Mungu ambaye amepanga kwamba hatuko kwamba hatuko pamoja.
Ilikuwa ni sahihi kuachana.
Kwa hiyo ni sahihi, ni sahihi kabisa.
Kuachana, awali ulisema kwamba mnaweza kuachana kwenye mapenzi sio kuzuri sana, lakini ikitokea kama hivyo ndo nikataka kujua kwamba kuachana kwako na Irene kwa upande wako ilikuwa ni nzuri au sio nzuri, kama ambavyo umesema kwamba kuachana kwenye mapenzi sio kuzuri.
Nitakufundisha kitu kimoja. Duniani kila jambo lina faida na hasara. Kila jambo, yani kila jambo linakuzunguka, kila kitu hakikosi faida na hasara. Kwa hiyo ukitaka kutatua changamoto yoyote, kama lile jambo limekuja katika mlengo fulani wa hasara kwako, litengenezee faida, litafutie faida, ndio utapata solution, kwa sababu haliwezi kukosa faida. Faida zitakuwepo tu pia. Kwa hiyo wewe display zile faida, usidiscuss kuhusu hasara. Kwa hiyo ni jambo zuri, kwa sababu mimi ni display faida tu katika moyo wangu, nilitengeneza faida za kuachana ni hii na hii na hii na hii. Ukianza kuwaza hasara za kuachana na mtu, utaanza kuona hapana, haikuwa sahihi kuachana naye. So ili uone kama ni sahihi, unaweza ukalitengeneza likawa sahihi na likaonekana ni jambo sahihi kabisa. Yes.
Okay.
Kwenye kuachana kwa MSAMI na Irene, baadaye ilikuja story kwamba MSAMI alikuwa pia ni sababu ya mapenzi mapya ambayo yalikuja kutokea ya Irene pamoja na Dogo Janja kuvunjika tena nayo, kwamba kulikuwa na story za MSAMI kuendelea na chokochoko ndo kasababisha mahusiano ya Irene na Dogo Janja yakavunjika. Au pia kama ipo hivyo ni kweli
Mimi hata sijui. Ndio kwanza unaniambia wewe, kwa sababu mimi sikuwa nafuatilia sana mahusiano ya Irene baada ya hapo. Yaani sikuwa nayafuatilia, yani sikuwa mtu ambaye nataka
ulikuwa na mawasiliano naye,
mimi na Irene mbona tunapiga story mpaka kesho. Tunaongea.
washikaji kwenye simu mna chat
Yaani hatujawahi kusema eti mimi nimenuniana na Irene. Kwanza mimi na Irene tulivyoachana tukuachana ugomvi. Yaani tulitokea tu kila mtu anafanya vitu vyake. Yaani haijawahi kuwa eti bana sitaki sijui nini hatu acha hapa, haijawahi kutokea hivyo. Yaani ilitokea tu automatic na sijawahi kuacha kuwasiliana naye wala kuwasiliana, haijawahi kutokea. Akiwa na jambo ananicheki, nikiwa na jambo namcheki kwa uzuri tu basi, hamna ubaya wowote. Kwa hiyo tunawasiliana kama binadamu wa kawaida tu. Ya, kwa hiyo
ili vijana wengine wakajifunze.
issue ya mambo ya yeye mahusiano yake mengine ni mambo yake. So sijui wao walipitia changamoto gani. Sijui.
Kuelewi, ili vijana wengine wakajifunze. MSAMI amepitia mahusiano ya kimapenzi mengi sana. Sababu haswa iliyofanya yeye na Irene kutengana ilikuwa ni nini? Iwe somo kwa vijana wengine.
Amna tu, mimi tu mwenyewe niliamua kufanya vitu vyangu. Kama nilivyosema, mimi sio mtu wa kupenda sana kuyapa kipaumbele mapenzi, kwa sababu yana madhara yake. Yaani unaona watu wanajiua, watu wanapoteza focus ya maisha kwa sababu ya mapenzi. Kuna watu wananitegemea, kwa hiyo mimi nafikiri kuna haja ya mimi kufocus sana kwenye maisha yangu mimi mwenyewe kuliko kufocus na moyo, kuangalia moyo wa mtu. Sababu ili uweze kuyalinda mapenzi, ulinde moyo wako, ulinde na moyo wake. Kwa hiyo hiyo kazi ya kwenda kulinda moyo wa mtu mimi nilishindwaga. Mimi ukipenda tunakuwa pamoja, na unatakiwa uelewe mazingira yangu ya mapenzi yangu mimi. Nakupenda, nitafanya kila kitu, utafurahi sana, lakini ukileta kitu chochote cha ovyo sitokichekea. Sitokichekea katika maana kwamba nitaachana na wewe, nitafanya vitu vingine na hautokuwa maumivu kwangu kabisa hata kidogo. Kwa hiyo jambo ambalo labda naweza kueleza wajifunze watu, wajifunze tu kuwa kama mimi. Yaani mimi sio mtu ambaye nakuwa entertained sana na mambo ya mapenzi. Ya, basi.
Wajifunze hicho. MSAMI, kupitia Instagram account yako siku kama tatu hivi uliposti caption ambayo kidogo ilizua taharuki kuhusu brother wetu wa kuitwa MWIJAKU, lakini pia naona leo nachungulia naona ile posti umeifuta pia. Nataka kufahamu ile posti wakati umeposti kuhusu MWIJAKU ni kitu gani ambacho kilitokea?
Nilipost temporary pia. Kwa hiyo sikuwa nataka iendelee kuwepo, na nilikuwa na post kufikisha ujumbe, na I think kwa muda ule ambao imekaa tayari ujumbe ulikuwa umemfikia mhusika. Sitaki sana kuzungumza haya mambo kwa sababu yana entertain sana negativities. Kwa hiyo kwa haraka haraka, labda kwa juu juu, kwa faida ya watu ambao wanatutazama, MWIJAKU ni mwongeaji. MWIJAKU ni mtu wa kuongea ongea mtandaoni. MWIJAKU ni mtu ambaye anapenda kuzungumzia vitu vya watu nje ya mtandao na ndani ya mtandao pia. Kwa hiyo nafikiri mimi na yeye tunajua kuna kitu gani tunazungumzia.
Na sisi tunataka kujua.
Kimsingi ni kitu ambacho sikukipenda, ndio maana nilipost. Lakini mimi na yeye kuna kitu ambacho tunakijua, yeye amekizungumza, mimi sikukipenda, na yeye mwenyewe kimya hajijibu kitu, na sitarajii kama anatakiwa kujibu, anatakiwa akae kimya tu kwa sababu ujumbe umeshamfikia. Akijibu atajibu kwa sababu ni mtu ambaye anapenda mtandao, atajibu. Lakini kama mtu ambaye ana akili zake, sidhani kama anaweza kujibu. Anatakiwa ajifunze, aelewe, kwa sababu mimi nimeandika kikubwa kwamba nakuheshimu, tuendelee kukuheshimu, so tuendelee kuitunza hiyo heshima. Otherwise labda kuna jambo lingine ambalo MWIJAKU yeye anataka litokee, which is sitaki litokee kwa sababu linaweza likawa na madhara pande zote mbili. Yeah.
Uliposti kwenye Instagram, kitu ambacho kilitokea kwa MWIJAKU kwa upande wako ni kupitia mitandao hivi hivi au ni katika maisha halisi?
Aliongea sehemu ambayo watu wa media walikuwepo. Sasa either kishapostiwa au kitakuja kupostiwa, lakini kuna mtu wa karibu ambaye alikuwepo hapo wakati anaongea. Nafikiri yeye ndo alinipa huo ujumbe.
Kwa alivyonipa huo ujumbe, na nilipata na ushahidi pia, nikasema sitaki kuchelewa kumwambia kama sijapenda alichokifanya kwenye haya mambo ya interviews na nini, sitaki kuchelewa. Kwa hiyo nilipigiwa simu na mtu akataka kunioji kuhusu ya hayo mambo, nikakataa kuyazungumzia, sio umenielewa, na nikamwambia nisingependa haya mambo yazungumziwe kwa sababu sitaki kuentertain vitu vya kijinga. Kwa hiyo niliandika vile baada ya kusikia hiyo story. Sasa sijajua kitu gani MWIJAKU alikuwa analenga, lakini mimi ni mtu pole, ni mtu ambaye napenda amani, napenda kila mtu, nampenda MWIJAKU kama kijana mwenzangu, napenda mafanikio yake, lakini sitopendezwa na vitu vyovyote ambavyo akivifanya kwangu vitanifanya nikasirike, na nitavichukulia hatua yoyote ambayo inatakiwa kuchukuliwa kwa wakati ule ambapo amenikwaza, na hatua anazozihitaji yeye zozote mimi naweza kuzifanya.
Sawa. Staili ya uongeaji ya brother wetu MWIJAKU, tumekuwa tukisikia vitu vingi kutoka kwake akizungumza hiki kile kile, kutokana na kwako kilichotokea sasa. Kuna staili yoyote ambayo binafsi kama kaka yetu unaona kabisa ukipata nafasi unaweza kumshauri kwamba aache, au unaona ni sahihi akiendelea tu na yale maneno yake?
Yeye labda ndo anapopatia ugali. Kwa hiyo mimi siwezi kuenda kumshauri mtu kama MWIJAKU, kwa sababu unaweza ukamshauri baadaye akaongea kitu kingine. Kwa hiyo yeye mwenyewe anatakiwa achanganue tu kulingana na maoni ya watu ambao anaona mtandaoni kwamba anatakiwa afanye hicho asifanye, lakini mimi siwezi kumshauri MWIJAKU hata kidogo, siwezi. Kwa sababu tutaongea nini mimi na MWIJAKU? Hatuna cha kuongea, ni watu wawili tofauti. Mimi Mnyamwezi mnyama, yeye MWIJAKU faza babu fulani, kwa hiyo hivyo yani. So yeye aendelee na maisha yake na mimi niendelee na maisha yangu ya Kinyamwezi.
MWIJAKU kazungumza neno sehemu kukiwa na watu likamfikia MSAMI. Hii inakuonyesha kwamba MSAMI ni mtu wa watu, au MSAMI ana wanaita machawa machawa fulani hivi wamezunguka.
Mimi sina machawa. Sijafikia na pesa za kuwa na machawa. MSAMI ni mtu wa watu. MSAMI ni mtu wa kila mtu. Ndio maana mimi na marafiki wengi sana. Marafiki wengi, wasanii, waandishi, watu wote kwenye entertainment, karibia asilimia kubwa mimi ni washikaji zangu. Hatuna matatizo. Kwa hiyo ni rahisi sana mimi kupata taarifa. Na hata mtu ukimpa taarifa yangu mbaya atashtuka, lazima nipigie simu aniulize bwana vipi? Imekaaje, kweli au si kweli? Nafikiri hata nyinyi wenyewe mnaona tu mazingira ambayo mmenikuta, tulivyoongea kabla kuanza kufanya interviews na nini. Mimi na upendo na kila mtu. Yep.
MSAMI, ilikuwa ni 2019 kupitia Instagram account yako uliposti picha ya Diamond Platnumz na caption fulani hivi ndefu, lakini kilichonishtua sio ile caption wala post ya Diamond, ila wale watu ambao walikuja kucomment kwenye ile post. Familia nzima ya WCB ilikuja pale ikashusha comment, Mama Dangote, Queen Darleen, Romy Jones, watu wote walikuja pale. Binafsi kuna mazingira yote ambayo yalikuwepo kabla ile post kwa upande wa familia ya WCB tukimwacha Diamond Platnumz?
Yeah, mimi Wasafi ni watu ambao mimi wengi wao tumekuwa washikaji kabla hata Wasafi. Wengi tumekuwa washikaji miaka mingi. Darini mimi ni mshikaji wangu kitambo sana kwenye Darini. Romy Jones mimi najuana naye miaka mingi. Yani Romy Jones namjua kipindi hicho, yani hajaanza kutangaza, akatangaza, kafanya kazi kwenye media, namjua Darini, namjua miaka mingi sana. Moze najuana naye hata Wasafi haijulikani kama itatokea, umeona eh? Kwa hiyo karibia wote, na hata kabla ya Wasafi wakati Diamond anafanya individual, mimi nilikuwa nakutana naye kwa sababu mimi nilikuwa nafanya choreography kwenye timu yake. Kwa hiyo nilikuwa nakutana naye kwa mama yake, nilikuwa nakutana naye, ananijua, tunaongea. Lakini pia mimi mama yake ashaikutana sehemu na bi mkubwa wangu, kuna jambo alimsaidia kidogo. Yaani bi mkubwa kuna issue alimsaidia mama yake Diamond. Kwa hiyo hata nakumbuka nilivyomwambia bwana mama yako yupo, mwambie bwana nimkumbuka hivi na hivi. Nikamwambia ya, nikamkutana na bi mkubwa, nikamwambia bwana kutana na mtu fulani fulani, ya nikutana naye. Nilimwambia mimi mama yake MSAMI, okay, mimi mama yangu sio mtu wa mitandao sana. So ni naheshimu wazazi wake, familia yake na watu wake. Alikadhalika tu Esma, alikadhalika tu Lava Lava, Lava Lava. Lava Lava ni msanii ambaye mimi ndo nilitoa jina la Lava Lava kama watu wengi labda hawajui. Wakati akiwa yuko THT wakati huo. Mimi ndo nilitoa jina la Lava Lava wakati naanza kutafuta jina, na lilifanya vizuri, na nashukuru waga na ashai kusema kwenye interview kwamba MSAMI ndo alinipaga hiyo jina Lava Lava. Kwa hiyo pia kuna watu nafahamiana nao tofauti na hapo. Rayvanny namjua tangu hajatoka vile, tunakutana naye kwenye mashow huko, mafiesta, manini. Kwa hiyo familia yote ya Wasafi mimi nafahamiana nao wote. Wote.
Rise kabisa hii Lava Lava kumbe alikuwa THT pia.
Lava Lava mimi nimemjua akitokea THT. I don't know kama ameshawahi kusema, lakini mimi namjua kupitia THT zamani, lakini ashai kuja pale, kakaa pale, kafanya kazi. Baadaye akatoka, akawa yuko mtaani anafanya shughuli zake. Then Wasafi wakamkamata, wakamsaidia kufika hapo ambapo amefika. So namfahamu siku nyingi.
Mwisho wa caption ambayo MSAMI aliposti kuhusu Diamond Platnumz aliandika kwamba nimeandika kwa kuonyesha yale mapenzi, lakini sina utimu, yani sina upande wowote. Mimi sina upande ambao nipo, yani mimi ni msanii wa wasanii wote. Kwa upande wako ulionaje kuandika vile? Lakini pia ni kitu ambacho kipo. Unakuta wasanii siku hizi Diamond, kuna wasanii ambao ni wasanii wa upande wa Diamond, kuna wasanii ambao ni wa Harmonize, kuna wasanii ambao ni wa Ali. Hii inatuonyesha pia kwamba wasanii wetu wakubwa ni hawa watatu tu.
Mimi sijajua umetaja wasanii watatu. Kwa nini useme kuna wasanii wa MSAMI?
Ndio timu ambazo tunaziona kwamba siku hizi kwamba mtu kuna ukiwa upande wa huu, hatujaona msanii ambaye kwamba akimsupport MSAMI anachukiwa na wengine.
Mimi nawapenda wasanii wote, lakini sifikiri kama wasanii hao wanamiliki wasanii katika maana ya kwamba hao wasanii wa upande huu. Na kama wewe ni msanii umejitengenezea maisha ya kwamba mimi ni msanii wa msanii fulani, yani mimi msanii fulani ndo nitakuwa na hang naye nini vile nini. No man, utakuwa unakosea, utakuwa hujui unataka kufanya nini. Wewe unatakiwa uwe mtu wa watu wote, wasanii wote wawe washikaji zako. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye wa wasanii wote. Ukiji introduce kama wewe ni uko kwenye timu ya wasanii au msanii fulani, my friend, yani hujui unachotakiwa kufanya, hujui unachokifanya. Huwezi kuwa chini ya mtu kama hamfanyi kazi katika maana kwamba hauko kwenye lebo yake. Yani wewe upo kwa sababu gani? Sasa kwa nini utengeneze matabaka? Kwa nini ujichagulie kwamba mimi msanii wangu huyu? Ina maana kama ana matatizo na wasanii wengine, basi na yale matatizo umeyavaa pia. Kwa hiyo lazima ujiweke neutral, katikati, yani mtu ambaye ni wa watu wote. Akikuchukia mtu awe amekuchukia tu yeye mwenyewe na asiwe na sababu ya kukuchukia, ili akikaa ajione mpumbavu ajiulize, kwa nini mimi namchukia huyu? Kwa hiyo mi sina timu, sina msanii, siko chini ya usimamizi wa lebo yoyote. Mimi najisimamiaga mwenyewe. Mimi ndo namiliki timu ya watu wangu wanaohakikisha kazi zangu zinakwenda. Lakini sina timu ya kusema kwamba eti na timu ambayo nimejiweka, nimebase upande huu. No, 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 no. Mimi ni mtu wa watu wote. Na usikasirike kusikia mimi nimekafanya kazi na huyu au na yule. Ukikasirika unatakiwa pia unihudumie, ili mimi nione kwamba sitaki kufanya kazi kokote, natakiwa nifanye kazi na huyu. Na kama wewe una akili kabisa huwezi kukaa ukaanza kusema kwamba kwa nini MSAMI kafanya kazi na yule, kwa nini MSAMI yuko upande ule. No, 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 no. Mimi nitakwenda nitafanya kazi, nikimaliza nitadili na watu wangu wengine hivyo. That's all. So mambo ya timu na nini hayafai. Hayafai kwa sababu ndio haya ambayo yanasababisha kuna vijana wazuri sana wanashindwa kwenda mbali zaidi kwa sababu ya watu wanaona nikimsupport huyu, huyu amebase sehemu fulani, kwa hiyo nitakuwa nimesupport pia ile eneo. No, stop that. Sio muda wa kuanza kuentertain hivyo vitu, sio kwa wasanii, hata kwa media pia. That's all.
Media kuwa na umiliki wa wasanii fulani, wasanii fulani kuonekana ni wa media fulani, hii inatengeneza au inaharibu muziki wetu?
Inaharibu, inatengeneza chuki, lakini inashindwa kutoa nafasi ya wasanii wengine kusapotiwa kwa sababu mindset ya wafanyakazi pale wote wanajua kwamba huyu ndio mtu wetu. Kwa hiyo akitoa nyimbo nzuri mbaya, lazima tuhakikishe imeingia kwenye top 10 au top 20, which is kunaweza kuwa kuna nyimbo nzuri mbadala wa nyimbo yake zisiingie kwa sababu tu huyu ni msanii wa hapa. So sidhani kama hilo ni jambo jema. Na mimi napeleka hizi lawama zangu kwa watu ambao wanaotoa vibali vya watu wanaomiliki media. Maana yake sasa itafika wakati kila mtu anatakiwa kufungua media yake. Yaani mimi nifungue media yangu na napiga nyimbo zangu sasa. Inakuwa haipendezi. Kama mtu amefungua media, usimamizi pia wa kiserikali Kupitia wizara uangalie kwamba anafanya vitu kwenye kubalance, kwamba no, umefungua hiki kitu, hiki ni kitu ambacho kinasikilizwa na jamii, nataka kufaidika na hii media yako. Sasa wewe usichague, usiwe na matabaka. Fungua, lakini usitengeneze kwamba hii ni ya watu fulani. Hapana, iwe ni ya watu wote, ndio inapendeza. So mimi nafikiri pia wizara nayo inatakiwa iwe inaangalia sana, inafanya uchunguzi, natuma watu wake wachunguze kwamba bwana, hawa watu wamebezi hivi, kwa nini wamebezi hivi? Watu wengine wanakosa support, sababu msanii anatambulika BASATA kwenye wizara husika, analipa labda hiyo sijui kodi sijui nini na nini na mapato mengine ambayo anatakiwa kuchukuliwa. Kwa hiyo pia wizara kama wizara inatakiwa msupport huyu msanii awe mkubwa ili iweze kupata pesa nyingi zaidi kutoka kwa huyu msanii pia. So yeah, kuna haja ya kuangalia haya mambo kiundani. Yapo, mimi siyapendi. Siyapendi. Yani na yani haya ni entertain kabisa. Yep.
Kwa sasa hivi tunamzungumzia Baby Girl. Tushaamua na Baby Girl. Plani za MSAMI kwa 2020 ni kufanya kitu gani, lakini matamanio yake kwenye muziki wake, kwa sababu ni muda mrefu upo kwenye industry, una vitu vingi unavifahamu, yale matamanio ambayo binafsi unayatamani kwa sasa.
Mimi natamani kutoka nje ya mipaka ya Afrika. Natamani kutoka nje ya mipaka ya Afrika niweze kuuza kazi zangu international, niweze kufaidika, lakini pia niweze kutangaza nchi yangu kupitia mimi. Naamini nikitoka vitu vingi vikubwa vitatokea. Kwa hiyo na push kazi zangu, na push kuweza kupata kipato ili niweze kufanya uwekezaji mkubwa sana. So siwezi bila mashabiki. So mashabiki ndio watu ambao wanatakiwa kunisupport, wadau, media zote zinatakiwa zisupport kile ambacho nakifanya. Sio mimi na wasanii wengine pia. The support kwa pamoja, twende kwa pamoja tuweze kuokoa ili jahazi. Ukubwa wa watu wengi tutafanya industry yetu iwe kubwa zaidi na vitu viwe vikubwa zaidi. So nitafurahi sana kuona nasapotiwa na kila Mtanzania na media zote. I'll be very happy na sitoangusha. Kama unavyoona, nimetoa ngoma mpya inaitwa Baby Girl featuring Alice, iko YouTube saizi, lakini link ipo kwenye biography ya Instagram pale. Unaweza kuclick, usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kuweza kupata taarifa zangu nyingi za kazi zangu tofauti. Plus pia kuna kazi nyingi sana zinakuja na video nyingi sana nimerekodi na audio nyingi sana, so watu wawe tayari kuweza kuzipokea. Basi
Kushukuru kwa time yako.
asante sana. They call me MSAMI Baby, King Gabriel, Jesus Rasbon na Cheki na Online TV, Jicho la Uswazi. Bwana, unajua Jicho la Uswazi lina mambo mengi: maharage, kunde, njegere, manyamanyama, mapokopoko, kila kitu. Tunawaangazia Watanzania wote na dunia, habari zote za entertainment na kila kitu. Bwana, kaa hapo usitoke mpaka kuna kucha.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.